Wa tatu, lakini tarehe 2 mna mechi na AS Vita Dar, tarehe 4 mna mechi ya FA na Kagera Sugar, alafu inabidi msafiri kacheze mechi ya mwisho. Lakini kwenye hicho kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao wanacheza timu za taifa ndani na kuna wachezaji ambao wanacheza timu za taifa nje. Kwa ratiba hiyo, sijui kuna nini ambacho kinaweza kufanyika kwa maana kuweza kupatikana kwa wachezaji wengine wote kuweza kucheza katika mechi nyingine.
Unajua, kwanza ni kweli wachezaji karibu wanaotoka Tanzania timu ya taifa ambao wataungana na wenzao tarehe 18 Nairobi wako 10. Hawa wanacheza timu ya taifa ya Tanzania, na tuna wale foreign players nao hawapungui 9 ama 8 mpaka sasa hivi watakuwa 9. Kwa hiyo unaona Simba na wachezaji 19 wanaocheza timu za taifa, watakaobaki hapa nadhani wanazidi 7 8 hivi. Ha? Na kocha bado msaidizi yupo. Kwa hiyo kuna watu 20 watakuwa na msemaji anakuwepo, kwa sababu msemaji naye ni katika 21. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kundi la watu 21 linaweza lisiwepo katika na bado makamu mwenyekiti wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa naye ni kiongozi wa Simba na makamu wa mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo kundi la watu 22 litakuwa katika majukumu ya kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na pengo, lakini tutaangalia hiyo ratiba. Nadhani CEO wetu na watendaji watawaandikia TFF kuona namna ambavyo wataisqueeze ratiba yao, kwa sababu no way ucheze tarehe 30 Dar es Salaam timu ya taifa, tarehe 3 si tarehe 4 ucheze mechi, tarehe 2 ucheze mechi, tarehe 4 ucheze mechi, alafu baadaye usafiri uende. Watakaa kwa pamoja. Sisi tunaamini katika watu kukaa kwa pamoja kujadili, hatuamini katika complaint. Tuliona hilo na hata jana tulijadili ndani, lakini tunajadiliana baadaye tunaambia wenzetu hili tunafanyaje? Hatulalamiki. Yaani mimi hapa nafundisha kitu, hatulalamiki. Tunakaa tunajadiliana, bwana, ratiba yetu mmeiona inakuwaje? Tarehe 30 tucheze, tarehe 2 tucheze, tarehe 4 tucheze, tarehe 7 tukacheze nani Cairo, itawezekana? Watakaa TFF, wataangalia, wataisqueeze ratiba. That's easy, bila kugombana, bila kelele, bila kuja easy, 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 easy. Another question.
Naam, Haji. Naitwa Musa Makeni. Nilitaka kujua kwenye issue ya nani ya CAF hii, kwamba labda kufikia hadi huu uamuzi wa kuzuia mashabiki mlihusishwa labda namna ambavyo wamefanya research kwamba hadi wakajiridhisha, kwa sababu mimi nakumbuka tangu hili janga limeingia hapa nchini haikuwahi kabisa kutokea hata kwenye ligi kuu pia kuna walijaribu tu kusema, lakini mwisho wa siku mechi zilianza na mashabiki. Labda wamejiridhisha serikalini kwamba kuna hili janga limetawala na ndio maana, au kwenye michezo iliyopita kwamba labda kuna namna fulani imetokea mlipuko ndio ikafikia kigezo hiki, au wametumia kigezo gani labda kutoka kwetu ambacho kinawafanya kwamba hadi wakaconfirm na mwisho wa siku kuwazuia.
Mficha maradhi kifo humuumbua. Sio siri kwamba kwa sasa hata mimi nilivyoingia hapa, neno la kwanza niliwauliza, mbona hamkai kwa social distance? Mbona mimi nilivyokaa na George hivi? Kwamba maradhi yamerudi Tanzania. Tusiongopeane jamani, tutakufa. Na wao CAF wanaishi Afrika hapa, wanasikia yapo maradhi, ingawa hakuna milipuko mikubwa, na kipindi hiki umeona namba ya vifo vile tulivyokuwa tunavisikia sikia havipo, lakini wao wamejiridhisha hivyo. Sasa kuambia wametumia kigezo gani, hiyo ni jukumu la CAF, mimi sijui, lakini vyovyote itakavyokuwa ni kwamba kuna sehemu ambayo tunakufa kimya kimya, labda wenyewe wameona, wamesikia. Na sisi wakati mwingine vyombo vya habari tunaandika hata asiokuwemo, nao wanasikia.
Wanaambiana mbona hii chombo cha habari gazeti limeandika hivi. Corona ipo bwana Tanzania. Yes. Wana masikio. Kwani CAF wanaishi na dunia yenyewe hii ya social media. Hivi unajua mitandao ya Tanzania? Juzi nilikuwa na rafiki yangu ule mwandishi mmoja wa Kisudani, jina yake aitwa Ghali. Akanambia katika nchi inayoongoza kwa kufuatiliwa mitandao yake ya kijamii hapa kwetu, ya kwanza baada ya Sudani yenyewe ni Misri, ya pili Tanzania. Ndio maana wewe umeshangaa hapa mpirani watu wengi wanakujua. Haji, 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 Haji. Kwa sababu mitandao yenu tunaisoma huku. Sudani yani wao ina maana unajua kwa mfano kama Tanzania sisi labda tunafuatilia mitandao yetu, utakuja labda na Kenya, aidha na South Africa au na nchi nyingine. Sasa Sudani, baada ya Sudani yenyewe, Egypt, Tanzania. Wanafuatilia ligi, wanafuatilia leo jana, nikupeni ushahidi. Jana kuna mwandishi wa Kisudani mwingine kanitumia message, anasema nataka unipe namba ya kiongozi wa KMC, kuna mchezaji wake anatakiwa na El Hilal ya Sudan. Jana message kanitumia. Na nikamtumia kiongozi wa KMC wasiliana naye, sababu mimi sio agent. Hebu fikiri. Kwa hiyo wanaangalia mpaka ligi yetu. KMC jana, sio juzi, jana. Umeona umempenda, unataka kwenda kumjaribu. Uone kwamba kwa hiyo mitandao wakati mwingine inawasaidia na wao CAF kufanya maamuzi ambayo mnafanya. Wewe mateja una mitandao, wewe una social media. Bado global ina mitandao, ina kwenda all over the region. Millard anakwenda all over the region. Bado kuna magazeti, bado kuna Mwananchi, bado kuna TV, bado. Kwa hiyo na nyinyi mnavyoandika andika wanane wafa, mnadhani kwamba mnaandika vyema sana. Wenzenu wanalinda wakati mwingine interest za nchi yao, nyinyi mnaandika kama story, wanazisikia CAF wasema haya. No fans. Nimemaliza jamani, asanteni sana. Au kuna nani?
Nauliza hapo hapo kwamba hiyo hiyo tulikuwa naongea kwamba kwenye hili labda muone kwamba labda Emirate wanaweza kuwa wametumia njia hiyo nyinyi kuwazunguka kwa nyuma ili kusudi waje wajipatie matokeo, kwa sababu wameanza kufanya vibaya kwa muda mrefu, na mwisho wa siku kwamba yaani inawezekana wametumia hicho kigezo kwenda CAF wakaingiza yao, alafu mwisho wa siku ndio ikawa hujuma inatokea ingine.
Hapo hapo wapi? Nilipokaa au? Okay.
Kwa hiyo mnafikiria hiyo?
Mimi siamini sana katika hujuma. Yaani mimi unajua labda kwa sababu nina experience na mpira. Mimi siamini sana katika mambo ya kuhujumiana kwenye mpira. Brother, sisi tuna kikosi bora. Tumeweza kupata patilo pale kwao katika mechi iliyojaa jua la Sudani lile linachoma hivi kama lina Kenya hivi. Wachezaji wetu walipambana 90 minutes, mechi imemalizika patilo kwa ubora wa kikosi chetu. Yaani kucheza si bila washabiki kweli kuna kitu kikubwa tutakilose, kwa sababu kila siku mimi nasema fans wa Simba ndo star, lakini hiyo haiwezi kuwasaidia Merreikh kwa kiwango hicho wanachokifikiria. Dar es Salaam kwa Mkapa. Guys, nyinyi huwa hamnielewi au mnajitia kama vile si watu gani? Ninapozungumzia Simba kwa Mkapa hatoki mtu hivi, mnanielewa au mnielewi? Wait a minute guys. Naongea kwa hasira kabisa. Dar es Salaam pale kwa Mkapa. Na hapa Man City ile mnaoiona ingekuwa group stage na Simba. Kwa elimu.